Palipo na ugumu ndipo urahisi ulipo.
Ndiyo. Aha. Hello lovers, katika kuelekea siku ya wapendanao Valentine's Day 2026, Olivia's Gift Shop tumekuandalia package mbalimbali na kwa bei nafuu kabisa kwako wewe pamoja na huyo umpendaye, iwe ni mama, iwe ni baba, iwe ni mke, mume, BFF, rafiki wa karibu sana ukimwacha BFF kwako wewe mwanaume, lakini pia kwa wewe jirani, ehe, mapenzi kwa jirani tumekuandalia hapo. Bila kusahau sisi Olivia's Gift Shop tunaelewa kwamba Valentine's Day is a special day to celebrate love. Tunapatikana Sinza Mori na kwa mawasiliano zaidi tupigie 0783 38 41 19. Na hivi ndivyo Olivia's Gift Shop tunafanya. Happy Valentine's Day. Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026. Tuko hapa kuliendeleza lile gurudumu la uchambuzi wa magazeti kama ilivyo kawaida yetu. Naitwa Olivia Moses, siko peke yangu hapa, niko na Charles Fabian.
Yes.
Ehe, nyuma ya kamera pale tunaye director Majan katika kuendeleza hiki ambacho tunakianza sasa. Ni uchambuzi wa magazeti.
Naam. Kabisa.
Uko poa?
Mimi niko vizuri.
Ehe.
Jumatano hii leo mambo yameanza vizuri. Tunaamini kabisa mtazamaji wa Kemgongo anatamani kujua magazeti ya hii leo yameandika kitu gani hasa.
Sawa sawa. Hapa mimi nina Nipashe, nina Raia Mwema na gazeti la Wamachinga. Hapo kwako?
Mimi nina Mwananchi, nina Uhuru Vijijini, lakini vile vile nina gazeti la Mwana Sports.
Karibu sana.
Bana, asante.
Kwa kuanza kabisa, tuanze na gazeti la Nipashe.
Ndio.
Tunaambiwa sumu iliyojificha kwenye mazulia. Madaktari waeleza uhusiano wake na magonjwa hatari. Wataalamu washauri namna usalama ya kutumia zulia nyumbani, hotelini au ofisini.
Oho, inatuhusu sasa.
Inatuhusu sana hiyo. Ndiyo.
Ndio.
Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 4. SMZ yavunja ukimya upotevu mizigo ya abiria wa ndege.
Ndio.
Inaelekea abiria wa ndege wanapoteza sana mizigo yao huko. Kurasa namba 2 utaipata hapo kwenye gazeti la Nipashe. Korti kuamua leo shahidi kesi ya Lissu afichwe au aonekane.
Ni kile ambacho kinalindima, eh?
Leo hiyo. Ndiyo.
Okay.
Kurasa namba 18 utaipata hapo. Yaliyofanyika siku 100 za Samia Ikulu utapata hapo yote kwenye kurasa namba 5, namba 6, 7, 8 na namba 10 hadi 11. Kurasa hiyo, hizo kurasa utazipata kwenye gazeti la Nipashe.
Yeah.
Wanawake wanasayansi wasimulia yanayowakwaza kuufikia umahiri kitaaluma. Kurasa namba 19.
Oh.
Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Nipashe, mkandarasi atelekeza mradi aingia mitini. Mkandarasi upi huyo? Kwenye habari akaingia mitini.
Amepewa tenda alafu anaingia mitini.
Kwenye habari picha yuko hapa.
Ndio.
Kurasa namba 14 utaipata. Karibu hapo kwako.
Kwenye gazeti la Mwananchi hii leo Jumatano nzuri kabisa limebebwa na kichwa cha habari kisemacho pande mbili siku 100 za Samia. Imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Mwananchi. Ukikamata nakala yako unaweza ukaisoma kwa uzuri kwenye ukurasa ambao umeelezewa zaidi katika kichwa cha habari ambacho kimekozwa kwa wino mweusi. Kimeandikwa pande mbili siku 100 za Samia. Lakini kwenye habari picha anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika kutembea hivi. Picha ambayo inaonekana yuko hivyo. Lakini nje na hapo, Msukuma mwekezaji kuna jambo, imeandikwa hivyo.
Jambo gani?
Jambo gani hilo kuhusiana na Msukuma, lakini mwekezaji kuna jambo. Kitu gani hicho? Kwenye habari picha unaweza ukaja ukaichukua gazeti lako la Mwananchi ukapita nalo vizuri. Lakini siku 731 bila ya Edward Lowassa. Imeandikwa hivyo. Kwenye picha anaonekana Edward Lowassa, mwanasiasa ambaye amewahi kuwika akiwa na CCM hata pia Ukawa kipindi kile, ambaye kwa sasa amefariki dunia. Kwenye gazeti la Mwananchi ni hayo ambayo yamepamba zaidi kurasa hii ya mbele ya gazeti hili.
Sawa sawa. Naingia kwenye Raia Mwema hapa.
Ndio.
Lissu aliliwa.
Oho.
Utayapata hayo kwenye Raia Mwema, gazeti la Raia Mwema hapo. Mauaji tata, ndugu wasukuma mzigo kwa polisi, RPC afunguka. Kurasa namba 4 utapata habari hiyo hapo kwa kina zaidi. Siri afichuka, rais afunguka mazito, akiepisha viongozi wapya, afafanua uteuzi wa katibu wake. Huyu ni Raia Mwema, utapata habari hizo kwa kina. Lakini tunaambiwa Tanzania Sweden wajadili uwekezaji.
Aha, viatu mchuchumio ni hatari kiafya kwa wale wanawake.
Wadada zetu, dada zetu wanapenda sana hizo.
Sawa, utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 9. Na kwa kumalizia kwenye gazeti hili hapa Raia Mwema tunaambiwa Yanga Simba zisikubali kuburuzwa.
Okay, sawa. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limebebwa na kichwa cha habari kisemacho siku 100 kazi na utu.
Sawa.
Limeandika hivyo, lakini anaonekana Samia kwenye habari picha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini limedadavua mengi sana, lakini nagusia kuhusiana na siku 100 za kazi na utu. Kumeandikwa kitu gani humo? Ukikamata gazeti lako la Uhuru basi unaweza ukapata nakala na kusoma kwa uzuri. Lakini jambo limeisha hivi, Msukuma mwekezaji limezungumza hivyo. Ehe, lakini cha mwisho kabisa ambacho kimeandikwa hapa kwenye gazeti hili la Uhuru, ukweli daima, Pelemiho watakiwa kukaa mguu sawa.
Ndio. Ndio.
Kuna nini hicho? Jimbo lile la Pelemiho kuna nini ambacho kinaendelea? Basi gazeti la Uhuru limetufahamisha mengi sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Na gazeti la Wamachinga hapa, siku 100 za Samia, mageuzi sekta ya sheria yaleta furaha kwa wananchi. Wizara ya Katiba ya Sheria imeendelea kudhihirisha dhamira ya dhati ya kuimarisha misingi haki, usawa na utawala wa kisheria, na habari hiyo kwa ukubwa zaidi utaipata kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Wamachinga. Ulega ataka wakandarasi wasipunje mishahara.
Yeah. Ndio.
Ndio, aagiza wakandarasi nchini kulipa watumishi wao kwa mujibu wa sheria na sio kuwapunja.
Mtu amefanya kazi fulani alipwe kwa stahiki yake.
Alipo kwa stahiki yake, ndio, wasiwanyonye.
Kweli kabisa.
Kurasa namba 3 utaipata hiyo hapo. Habari nyingine hapa tunaambiwa EWURA yatoa msaada wa mashuka 455 hospitali ya mkoa wa Iringa. Mambo mazuri hayo.
Ya, habari njema hiyo.
Habari njema. Na hiyo ilikuwa ni kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti la Wamachinga. Karibu hapo kwenye habari za michezo.
Mimi natamatisha na gazeti la Mwana Sport Jumatano hii leo ambalo limebebwa na habari nyingi za kimichezo. Miongoni mwa habari hiyo ambayo imeipamba picha hii ama imeipamba gazeti hili la Mwana Sport Jumatano hii leo limeandika hivi: Simba imepata shoka.
Ndio.
Kwenye habari picha anaonekana Oura ambaye ni mchezaji mpya wa kikosi cha Simba.
Okay.
Lakini vile vile inaonyeshwa mchezo wa hii leo KMC dhidi ya Simba. Na moja ya habari nyingine iliyopo hapo imeandikwa Kibu kuvuta bilioni 1.8 kwa miezi 18 kule Libya. Habari hii inajikita pale Msimbazi.
Okay.
Ukikutana na gazeti lako la Mwana Sport ambalo linakata kiu ya kimichezo, lakini habari za burudani pia zipo. Lakini kiungo JS Kabylie afunguka ni habari ambayo inapambwa na picha pia ambao wanaonekana wachezaji wa Yanga, lakini inatajwa pia ratiba ya Yanga dhidi ya JS Kabylie tarehe ya 14 ya mwezi wa pili. Natamatisha kabisa na kichwa cha habari kingine ambacho kinagusa kwenye sekta ya burudani.
Sawa.
Wanasema wanatesa Bongo Flava wamegusa Injili. Imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Mwana Sport Jumatano ya hii leo.
Okay. Okay.
Yep.
Sawa. Yalikuwa ni hayo tu kwa siku ya leo kwenye upande wa magazeti. Nikukumbushe tu magazeti ambayo tulikuwa nayo. Hebu tuambie hapo magazeti ambayo tulikuwa nayo.
Mimi nilikuwa na gazeti la Mwananchi, lakini nilikuwa na gazeti la Uhuru ukweli daima, pamoja na gazeti la Mwana Sport kukata kiu yako ya michezo.
Hapa kulikuwa kuna Wamachinga, Raia Mwema na gazeti la Nipashe. Una neno lolote?
Okay. Neno la kuambia Jumatano ya hii leo ni kwamba palipo na ugumu ndipo urahisi ulipo.
Ndio. Ndio. Aha. Palipo na ugumu ndipo urahisi ulipo.
Kabisa.
Sasa mimi nataka nimwambie kitu huyu mjanja anayetutazama.
Ndio?
Bila shaka wewe una mtu unayempenda.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa kama una mtu unayempenda, kuna vitu vya kuimarisha upendo huo.
Ya, lazima.
Vizawadi zawadi nini. Alafu ukizingatia tunaelekea kwenye siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili, unaelewa eh?
14 hiyo. Ndio.
Sasa Olivia's Gift Shop wamekuandalia hayo yote.
Okay.
Yaani wewe, yani huna, yani hutakuwa na zile shughuli za kufunga funga mazawadi.
Kuumizi kichwa.
Uumizi kichwa. Yaani wao wanakufungia kila kitu unachokitaka kiwepo kwenye package, alafu otea sasa.
Yeah.
Bei zao ni kamseleleko.
Yeah. Kitonga wanasema.
Kitonga, Yaani ilhali tu wewe umfurahishe yule umpendaye.
Kabisa. Hahitaji kuumiza kichwa.
Kabisa.
Ukitembelea pale unaweza kupata kabisa mambo mazuri kuelekea Valentine Day.
Mambo mazuri. Yes, ndio. Tulikuwa hapa studio, mimi Olivia Moses nikiwa na Charles Fabian, bila kusahau nyuma ya kamera tulikuwa na director Majan. Tukutane siku ya kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Tunakupenda sana.
Bye bye.
Bye bye.
Hello lovers, katika kuelekea siku ya wapendanao Valentine's Day 2026, Olivia's Gift Shop tumekuandalia package mbalimbali na kwa bei nafuu kabisa kwako wewe pamoja na huyo umpendaye, iwe ni mama, iwe ni baba, iwe ni mke, mume, BFF, rafiki wa karibu sana ukimwacha BFF kwako wewe mwanaume, lakini pia kwa wewe jirani, mapenzi kwa jirani tumekuandalia hapo. Bila kusahau sisi Olivia's Gift Shop tunaelewa kwamba Valentine's Day is a special day to celebrate love. Tunapatikana Sinza Mori na kwa mawasiliano zaidi tupigie 0783 38 41 19. Na hivi ndivyo Olivia's Gift Shop tunafanya. Happy Valentine's Day.